Swala la Bishop Gwajima nimeiona pia mimi jana, nilikuwa natoka kanisani nikaiona, kwa nikafuatilia huku niko kwenye gari narudi nyumbani. Nafikiri swala la kufungiwa kanisa sio swala zuri. Mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kuona kanisa limefanyaje, kanisa limefungiwa. Hatuna hayo mambo kwanza Tanzania. Wanaofungiwaga makanisa ni wale ambao wanafanya vitu nje ya sheria, wanaleta mambo ya ajabu katika jamii, mara kuogeshana uchi, mara yani kuna vituko vituko vya makanisa vile, mara mimi ni Mungu ndio nimemuumba hadi rais hadi serikali, mara yani kuna vitu vituko. Serikali naona no, hii ni upotoshaji. Lakini kwa kanisa kama la Ufufuo na Uzima, kwa misingi yake, mafundisho yake, waumini waliopo katika taifa letu, kufungiwa ni jambo ambalo hata wewe unashtuka kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini mimi IPM kwa akili yangu, najua mimi sometimes kuna vitu huwa naviangalia kwa upana sana. Katika mambo ya nchi haya kuna mambo mengi sana. Ndio maana mengine mimi naamwaga kukaa kimya kutokana na uelewa ambao ninao mimi. Unajua kwenye nchi linaweza likatokea tu jambo, kuna kitengo kinaitwa kitengo cha propaganda kwenye nchi. Unaweza tu ukaambiwa bwana IPM wewe leo nenda juu ya meza.